Hey, a very big shout out to the one and only Havoc Musiq manze. Hey, alafu hiyo ngoma ni ngori tena mbaya sana. So, right about now kama tunaenda kwa interview with the one and only queen I know manze in the 254. I'm talking about the one and only Havoc Musiq. So wase wale wase mulivote last week manze. She is the queen, she's the one who won, and hivyo tu ndo kulienda manze. So nili make sure manze nimepita milima na mabonde ili niweze kumpata kwa studio leo kama nilikuwa nimepromise. So feel free, like text message watu nadai. Wale wase wote mlivotia Havoc last week, hebu tumeni maswali zenye mnadai Havoc ajibu sahi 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 via our SMS line hapo hivyo 21144 na pia WhatsApp unaweza tu nini direct hapo hivyo tutamuuliza hapa sahi sahi, I promise, sawa. So meanwhile tuko live pale Facebook, make sure una tucheki huko pia, share share video nini nini, to follow across our social media platforms as GBS TV Kenya. So right about now, ladies and gentlemen, ile tunaenda kudo ni kuintroduce the one and only queen I know in the 254, Havoc Musiq. Yo,
Yo,
aje aje jo.
Wagwan.
Wagwan dem shata. Ah, hizi vitu mnazisemaga.
Ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo sasa.
Ni aje umeshindaje?
Niko poa.
Aha.
Ndo kuamka si ati nimeshindaje.
Oh, ndo umeamka.
Eh.
So kabla uamke kuna ngoma yako nilicheza kwanza. Hebu guess ni gani?
Ah, nilikuwa rada inaitwa Easy. Ama
Oh.
Eh,
Hapo sawa, hapo sawa. So, acha tu going straight to the point, like kuna hii ngoma imecheza yako ya mwisho ambao ulikuwa umechapa na kina Flex na pia nani na anaitwa aje huyu boy?
Stonjiwe.
Eh?
Stonjiwe.
Yeah, Stone Jiwe, Stone Jiwe. So ni aje, mbona wase wanazua manzee unachapa sana makolabo na ma female artist sana sana. Hawajai kucheki na mademu wengi wanacheki wameweza kwa industry.
I think ni juu ni planning. It's all about planning and that was one of the things that I had planned to do, just work with male artists first and then female artists pia watakam, cause pia kuna female artists wenye mi hupenda kuwork nao na naweza wish kuwork nao, so the time will come for the female artists, the time will come, but that time I was working with male artists kwanza.
So wacheze chini.
Si hivyo, sio hivyo.
Anyways, so far manze, due to the pandemic in the worldwide, Joe, how are you coping up with life nini nini with your fans?
Ah. Okay, it has not been easy for me as an artist because unajua hakuna shows sahii, huwezi enda kuperform mahali, alafu what else? Hakuna events, you're not called even for interviews. Unaona interviews interview yenye tunafanya sahii ni ya online, unacheki. So imefanya vitu mob hazijaweza kufanyika zenye zilikuwa zinafaa zifanyike and all I'm just hoping and praying for is that things will get back to normal very soon. Yeah, that's what I'm hoping for because yani so many things musically zimestop yani.
All right.
Na we just want things to go back to where they were. That's all.
All right, all right. So far so good, manze. Many things have been said about gospel industry, nini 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 nini. So you as a female artist, like una feel ni nini other female ama other gospel artists hawajui bado about this ministry?
Na feel pardon your question.
Well, so far so good. Many things have been said about the gospel industry.
I mean previously kuna msanii wa gospel, a female one, alicome through akasema yo ni aje, like wasanii wa gospel au ni kama wasemanga umbwa mwitu amejifunga ngozi, sijui ngozi ni ya nini, vitu kaa hizo, like a gospel artist are not being real, something like that.
Everyone is entitled to their opinion. Always, always. Everyone is entitled to their opinion and kenye huyo female artist alisema maybe ni opinion yake, lakini mimi kenye najua as my own opinion is God, kuna watu God ana raise, kuna generation ya artists yenye God ana raise yenye watamserve in truth and in spirit, unacheki, without compromising anything.
All right.
So whatever is happening in the gospel ministry is God is raising other people who will praise him in truth and in spirit. So I just hope watu wenye wako gospel ministry sahii na sio wenye wako kwa gospel industry, there's a difference.
Sure.
So wale wenye wanajua wako kwa gospel ministry waeke hiyo nini, hiyo momentum kabisa, wasijaribu kugo astray ama kufanya vitu zenye hazi please God at the end of the day, because God is shuffling people like a wind. Unaona, anatoa wale wazuri, wale wazuri anaweka kando, anatoa wabaya anaweka kando. So he's taking his time. And even during this pandemic, people should notice that whatever is going around not is not all about the pandemic, it's also about God working our souls and God nini akiangalia wase wagani wanamserve in truth na wase wagani wana go astray. So if this thing ends, tutakuja tu kuona wale wenye walibaki.
Hey, hapo sawa, unakaa motivational speaker, sijui ni kuite youth empowerment siku moja. Anyways, nakutambua. So, kuna do fulani ilitolewa na CS Dr. Amina Ahmed. So, ni aje ulisikia juu ya hiyo do, ilikuwa do ngapi by the?
100 million.
I think so. So far are you like ume receive any portion of this money ama una feel ni kama ina belong kwa kina nani?
The money, of course, belongs to the artists. And I think there are so many confusions that zimecome along na hii do, 'cause honestly, mi receive do, unaona, lakini this one has come up like you have to do something so that you get the cash, unaona. You have to like do a certain song, like maybe, because I always see on a daily basis, I always see posters zimetolewa ati afro artists sijui waende wa record nini ndo wapate share hiyo music sijui. I don't understand, yani. I just wish someone can just come out and explain to us this money, we have to do what and what so that we get it, because yani the posters are showing that kuna wasanii wa hip hop wanafaa wa record ngoma sijui fulani, waende Culture TV sijui ni. I just don't understand this whole thing. But
Alright. Ukapewa chance ya kupeana one advice, just one advice to the CS Dr. Amina Ahmed, ungemwambia nini?
ningemwambia tu apatie tu wasanii what they deserve. Kama walikuwa wametoa hiyo do for artists, we don't have to do something so that we get that money. Our music is outside there already. Unaona? So hiyo do inafaa iende kwa companies zenye you distribute royalties and then we start getting our cash, because right now we have no shows, we have no events. Yeah, so I would just tell her that hiyo do, we have already released music. We also want to release more music. So hiyo do igawiwe equally, wasee wajue watajipanga nayo aje.
Alright. Tunakutambua sana Havoc juu ya hiyo story. Hope hii story ifikie the one and only CS Dr. Amina Ahmed. So Havoc, nilikuwa nasema hivi, so far nilicheki sana, nimekuwa nikikufollow na nacheki nikaa uli come up na initiative. So in brief, can you tell us like nini ilikumake ufeel ka unaweza anza such like initiative?
Oh, okay. Yeah, I started an initiative inaitwa Champion Girls Pad Drive. So your initiative is all about helping girls from vulnerable families to get sanitary towels. Sanitary towels during this pandemic. So I was all about just donating the pads to girls because mimi nimetoka Ungwaro, Ungwaro hapa Kawangware. So as in wasichana wako na shida ya kuget sanitary towels sana sana, especially during this pandemic period. Wasichana hawana do ya kununua pads. So I just thought that it is wise if I come up with something that will help the girls to get the sanitary towels during this pandemic. Na pia si girls wa Kawangware peke yake, tuna look at going to Kibera, Mathare, Korogocho, yani hizo areas zenye tu people cannot afford to get them because some girls are ashamed yani to even walk around wakati wana encounter periods because they don't have the cash, they don't have the means to get them. So we're just using the little we have to reach them.
All right, I got you. A very big shout out to you, Manze, for that amazing, incredible work that you're doing for the community. So, lakini bado tukiwa hapo kwa hiyo story na hiyo story yako, hiyo ya story ya initiative.
Thank
Jana nilikuwa on Twitter venye wase wengine husema, then nilicheki hashtag huko ilikuwa menstruation matters.
Yeah.
So unafikiriaje, like mbona si kuona maybe ukiwa part of the conversation, since hii pia na feel kama inakuhusu directly as far as your initiative is concerned?
Yeah. Wow. Okay, I also knew that yesterday was Menstrual Matters Day. I also knew it was that day. But let me tell you something. I was not in a position to join the conversation because I was held up somewhere. I'm working on a new project that has been keeping me on toes, yani here and there, here and there. So I did not manage to, yani the entire day I was even off, yani I was not even near the phone, but I knew there's a conversation going on because it was Menstrual Matters Day. It was that day for women to get sanitary towels, people to support women. I knew it, but I was not able to get into the conversation because of this and that that was unavoidable.
Sawa. Sawa sawa, champion girl. So, but nina swali moja kwako Havoc. Mbona ukacheki ukame up na hii initiative ya pads drive sijui nini nini? Mbona huku consider like easy, acha ni pea wasee food juu sahii najua kuna lockdown, wase wengine hawatoki, yani njaa kwa manyumba. So mbona tu ni hiyo pads drive? Eh?
I'd say ni kwa sababu the reason why I chose pads is because, like I told you before, mimi natoka Ungwaro and I have had cases of girls, yani wanaogopa hadi kutoka kwa nyumba because they don't have sanitary towels, and they don't have that money to go and get them or buy them, and their parents also don't have money. So at least unajua food they can get from their neighbors, and then kuna relief food from the government which is being donated. But the sanitary towels, there is no one who is talking about it. Na hata jana ndo ilikuwa tu inaongelelewa because it was the day of menstrual matters, but on a daily basis it is not talked about. Unlike the way you can just get food from your neighbor and nini nini, you cannot get pad that easily because some girls wanaogopa, wana feel ashamed kuongea na msee kumuuliza naweza pataje pads nini nini, especially male, unaona.
Yep.
So that is why I came up with the initiative. But in as much as the initiative is growing day by day, we shall also look at helping people with food most of the times pia.
All right, I got you, I got you. So far, as far as your initiative is concerned, like how has been the reception?
Wasee wana kureceive, wana support ama wana cheki ni kama, hebu tuambie kunaendaje?
Wow. The support is overwhelming, yani. Ever since I started the initiative, yani, people have supported me big time. People are donating. And nimeona pia mmeweka hapo post ya donation. People are really donating using the paybill number and the account number. So wasee, yani, support ni overwhelming, yani. Every day, every day, yani, there's some amount that has to get into the Champion Girls Pad Drive account, and that keeps me motivated to continue doing this initiative. So hiyo poster, yani, hata niko shocked hata uko nayo. Nashukuru sana yani for the support. Yani support ya wasee since day one imekuwa real na imekuwa legit sana.
Alright, hapo sawa manze. So, one more thing nilikuwa nadai kujua juu ya hii story, like kwa your initiative, how far are you planning to go and ama ni period tu ya corona peke yake, and maybe kuna mafans wengi sana wana cheki show sahi live on Facebook na pia on GBS TV live, of which walikuvotia ukuje kwa, okay, tukue na online video call this week, cause nilikuwa nimecheza ngoma tatu last time and they were like, Havoc is the champion girl, is the queen of this generation. So mi ni nani? So like wase wanadai kuku help sahi, maybe helpline ni gani, nini nini?
Yeah, okay, first of all, hii initiative haitakaa yani for corona period yani peke yake. Even when corona hopefully ikiisha, we shall still be donating the sanitary towels to the girls, and we are looking at reaching millions and millions of girls. Hata Turkana tutafika, ni venye tu hatuwezi fika hiyo county sahi, but we are not just giving out pads right now, as in just now during Corona. We are looking at expanding it more and reaching out more girls, more girls from every corner of this world, yani. And the pay bill number, the number that people can help me donate with, the pay bill number, unaenda kwa Lipa na M-Pesa, pay bill number is 891300 and the account number is 403 14. I think iko hapo kwa poster. Unaona umeicheck, umeiweka hapo kwa screen, yani noa sana. Yeah, so people can check the pay bill and the account number. They are all there. And ndashukuru sana support ya kila msee, yani any amount is welcome. Don't feel ashamed, yani. Any amount is welcomed, and I appreciate sana the support from you guys and also my supporters out there.
Well, hivyo ndo kunaenda. That's the one and only Havoc Musiq manze, alicome up na initiative ya kusupport ma, oh, si ma youth, yani watoi, ma girl dem hivi manze. This is so interesting, so amazing. Like a young artist, I may feel like she also need to live for others. So kindly you get to support her. Information iko kwa hiyo poster yenye imekuwa hapo previous. Make sure you support her with any amount. Hapa hivi si hatuna standard yetu kuanzia thao ama 350, sijui hiyo ya kutoa mbegu. Anyways, any amount is allowed. So Havoc, kabla ni kurelease, nadai kujua like so far as a gospel artist, like hii COVID-19 una feel kama imekuaffect aje on a social distancing and so forth. So na pia unaweza sema imeaffectaje industry at large?
Okay, naweza sema hey, COVID-19 yani imetuzuia yani so many stuff yani. Unaona, last time I came to your studio, unaona, na tukafanya interview pia. I just also wish to have come, hata kaa leo ningekuja, lakini juu corona imefanya hizi stuff zote, siwezi come studio ku have fun na nyinyi, unaona. So it just is happening to every other artist out there. Ukipata interview unaingia Zoom, unachapa interview and it's done, but it's not fair for us yani. I just wish hii disease iishe yani, wase warudi normal, wase wenye wamepoteza job warudi wapate job zao, no, because surviving is quite hard.
Haupati show, utatoaje ngoma ingine? You're just using your savings right now. So it's quite difficult. And for me as a gospel artist, yani, it's also very difficult because nikiona ngoma yenye inahitaji crowd ya wasee, yani wa hype hiyo ngoma, siwezi waita, unaona, juu kuna social distancing, unaona, na tukiweza patikana huko nje tuna shoot video tukiwa wasee wengi italeta noma. So naweza sema tu imeaffect industry ya music kabisa kabisa. Na if there is any way the Ministry of Culture and nini, the CS of Culture and Sports and all that, akiweza come through tu atusaidie as artists venye tu tunaweza jisustain, it will be much better.
Alright, Havoc, I got you. So previously nilikuwa nimeambia mafans especially wenye walikuwa wamekuvotia last week waulize maswali na cheki maswali ni kibao via SMS line na pia via WhatsApp, lakini nadai tu nisomei moja hautajibu, lakini hi Havoc, ngoma zako ni mofaya. Ulianza kuimba lini na when did you hit the limelight? So thanks sana for being a fan wa Havoc, na pia kuna sijui ni mameso ni mingi huku sijui, alafu huu anaitwa aje? Huu anaitwa Lucy. Lucy anadai sijui Havoc utuchapie freestyle. Jo, hiyo itabidi mmetafutana kwa studio. Anyways manze, Havoc juu hatuna gedha, nadai you sign out in a way.
Okay.
Yep.
Wacha nijibu huyo mwenye ameuliza nilianza kuimba lini. I started doing music in 2016 under Crucial Sounds. My producer is called Jontes. So 2016 ndo nilianza kudo music na limelight yangu ilikam around 2018 hapo when I released my song called Atatenda. So watu walinijua sana sana na hiyo song. And from then on nimekuwa nikido tu mziki na kupush tu. Yeah, so yeah.
Shout out to you manze, thanks for accepting my online call this morning. Najua nimekuamsha lakini si God anakupenda bado.
Nashukuru sana pia for hosting me. Maze God akubless sana and mnadu job poa, yani kupromote wasanii na kusupport artists out there. Na pia naweza omba wasee wanifollow pale Instagram, pale Facebook pia na Twitter, I'm Havoc Musiq. You can follow me and we can get in touch. Na pia nashukuru sana for everyone who tuned in for this show. God bless sana yani. Nashukuru.